Majina naitwa Mhandisi Andrea Kasamwa, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tumeyapokea kwa 100% nani kwa utekelezaji wa 100%. Tuko tayari na tunavyoongea hivi tayari tumeshamaliza matengenezo, magari yameshaanza kupita. Tayari alitupatia muda wa saa moja, lakini sisi tumetumia chini ya saa tangu maelekezo yatoke. Sasa hizi panapitika bila shida. Na maelekezo mengine ametuambia kwamba tufanye ukaguzi, of course ni wajibu wetu na sio tunafanya hivyo, lakini kulingana na maelekezo aliyotoa tutafanya hivyo kusaidia zaidi kulingana na mazingira hali halisi, mvua zinazonyesha na mvua zinazonyesha kunyesha, hatuwezi kujua, lakini kila siku inaonyesha mvua zimekuwa muda mrefu. Kwa hiyo tutafanya ule ukaguzi tena kama alivyoelekeza mpaka ametoa wiki moja, tutatekeleza. Baada ya wiki tupeleke taarifa kwa mkuu wa mkoa kama alivyoelekeza. Kama tutaona kuna sehemu ambayo kunahitajika kitu cha kufanya tutafanya. Tunashukuru, unajua kiongozi wako anapokupongeza ni shukrani, unaona kwamba anaona juhudi tunazozifanya. Kwa hiyo tulipokea kwa moyo mmoja kabisa na tuongeza hali ya kufanya kazi. Kwa hiyo pongezi sisi tumetuongezea hali ya kufanya kazi, kuchapa kazi zaidi.
Kwenye barabara ambazo hasa hasa zina changamoto kama hii barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kuelekea Ruvuma, kubainisha maeneo ya madaraja na makalavati ambayo yana hali ya kuachia kwa sababu ya mvua kunyesha nyingi. Ardhi sasa hivi imeshiba maji, kwa hiyo inatema maji. Nitoe maelekezo kwa mameneja wote wa TANROADS kusurvey barabara zote, hasa barabara zile ambazo ni kuu ambazo tunazifanyia matengenezo ya mara kwa mara, maeneo ya makalavati, maeneo ya madaraja yamesha kuwa na hali ya kuchoka. Taarifa hii mzipeleke kwa wakuu wa mikoa. Leo ni siku gani? Leo ni siku ya Jumanne, si ndio? Ninawapa wiki hii kufika Jumamosi, regional manager wa TANROADS wote wapelekeni wakuu wa mikoa taarifa ya tathmini ya makalavati na madaraja kote nchini, na mimi kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa nitaweza kupata picha halisi na namna ya kuendelea kufanya interventions ili tuondokane na kureact.
Kwa sisi kwa kweli kwanza tumefurahi. Kwanza amekuja Mheshimiwa Waziri, amekuja wakati mwafaka kabisa kulingana na changamoto ambazo tunazo. Tumefurahi kujua kwake, ameona hali halisi na ametoa maelekezo, sisi tunafanyia kazi. Of course bado kuna sehemu nyingine watu tunaenda Liwale, tutaenda kuona kilicho kule, atatupa maelekezo, tutafanya kazi. Sisi wajibu wetu ni kuchapa kazi. Kwa TANROADS tunazo barabara nyingi ambazo ziko kwenye mkakati. Sawa, kwanza tunayo barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kwenye mradi wa APC plus F iko itakuja kujengwa. Tunao barabara ya Nanganga Ruangwa inajengwa, iko 78% sasa hizi. Kwa hiyo mpaka mwakani itakuwa imekamilika kilomita 53.2. Tunao barabara ya na Ruangwa Nachingwea kilomita 57 tayari mkataba umeshasainiwa, mkandarasi yuko muda wa mobilization aanze kufanya kazi. Tunao barabara ya Masasi Mtwara Masasi na Mtwara Mingoyo Masasi ambayo tayari hata Mheshimiwa Waziri ametamka, mkandarasi yuko kwenye hatua za manunuzi, tuseme hatua za manunuzi, muda wote mkandarasi atapatikana, itakwenda kujengwa upya. Tuna barabara ya Nangurukuru Liwale na yenyewe kwenye mpango kuanza kujengwa, tayari kuna kilomita 72 ambazo zimetengewa kwanza kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo mambo vile inakuja.